Nafikiria mko sawa ndani ya Yesu,
And I believe you have been blessed since yesterday.
na ninaamini ya kwamba mmebarikiwa.
And I believe our visitors are blessing you.
Yes, naamini ya kwamba wageni wetu wanawabariki.
And I want to say that they have been a blessing to me, and you are a blessing to me too.
Yesu wamekuwa baraka kwangu na pia kwenu,
And I believe you are going to be a blessing to us and to him too.
na hivyo ninaamini ya kwamba mnaenda kuwa baraka kwetu na kwao hivyo hivyo.
There is something that he has told me today when we went for lunch.
Yes, kuna kitu ambacho ameniambia wakati tumeenda kwa wakati wa maankuli.
That he has said you are a blessing to him.
Yes, ya kwamba nyinyi mmebariki moyo wake sana.
That has really opened up by saying that he has felt that he's not in America, that he's in his home completely.
Yes, amejisikia kuwa huru kama vile alivyo huko Amerikani.
And he has told me that he is happy with you all.
Basi ni kwamba amefurahishwa na nyinyi nyote.
And he has been blessed with the way you worship, the way you dance, the way you shout.
Yeye amebarikiwa na jinsi mnavyo abudu, mwimbia na kumsifu Mungu wetu.
And I said, God bless you all. And he has said, be blessed in Jesus' name.
Na yeye amesema mbarikiwe katika jina la Yesu.
And I don't want to waste a lot of time now,
Na sasa sitachukua muda mrefu.
because in the morning hours he spoke great things about our salvation and how we can attain salvation.
Kwa hivyo asubuhi aliongea kuhusu wokovu wetu na jinsi ya kupokea wokovu.
And he said that there is no another name given up on earth that can save.
Pia alisema ya kwamba hakuna jina lingine ambalo wanadamu wamepewa la kuwaokoa.
And I believe we have something new to bless us with today.
Na hivyo ninaamini ya kwamba wakati huu ako na jambo jipya la kubariki mioyo yetu.
So I request you to open up your heart as he comes to minister to our souls.
Kwa hivyo ninawaomba mfungue mioyo yenu anapokuja kuleta neno la Bwana.
The welcome servant of God.
Kwa hivyo ninakukaribisha mtumishi wa Mungu pamoja na mkalimani wake Eva, Pastor James.
Amen, amen. Welcome. Amen.
Thank you.
Thank you, everyone. God bless you. Like Pastor Benson was saying, you are a great blessing to me. Praise the Lord.
Mono morai pension yateba ino nabo gosenia mono asare.
I hope to come back often, more and more.
Ogokire ng'a natagete gocha rioka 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 rioka.
I want to continue our message from this morning,
Atagete agendererie uchumbe yaye ase atigira mambia.
in which we were learning about the sufficiency of Christ.
Eri twae kweorokereria ng'a Yeso bweka naisaine.
He is everything that we need.
Nere kere gento torigetie gose togatinitie.
And if we understand that Christ is everything and he is sufficient for our salvation,
Nekero toramanya ng'a Kristo bweka naisaine na naisaine ase ogotoreka gwaito,
we will be protected
igo toranyare kwegererwa gose kogiterwa
from being drawn astray
toragiterwe ntokoragwochia ase obosiru
by false teachings
na morokererio y'oborimo na morokererio atari sawa abwate chikasoro abaorokia b'oborimo bakworokereria.
and heresies. In the book of Colossians,
Ase egetabu kia Abakolosai,
the Apostle Paul
omotomwa Paulo
gives us four examples
ngotware emebwekanene
of how he attacked
munare korwana gose korwania amorokererio y'oborimo
false teachings through stating
gwetera ase ogotenena
the sufficiency of Christ.
na goteba ng'a Kristo Yeso naisaine.
And these four teachings were called Gnosticism,
Na abanto mbare bari bagoteba ng'a barabwo igo barenge abanto abasomu abang'aini, abanto barenge abanyasemi,
dualism,
babwate obogetini gete na ebinto gete bare gotunya.
mysticism,
Abanto abo babwate emegano gete etabwati ase korwa na ase gochia.
and asceticism.
Na abanto aba igo bare kobwatia amorokererio ayo barosirie amanyene erinde baorokereria abanto bayatunye.
And starting with the first one,
Ekero togochakera entang'ani,
Gnosticism claims
abanto aba igo bare abanto aba bare goteba ng'a nabang'aini abanyasemi igo bare goteba
that in order to be saved,
ng'aye konyora ogotoreka
we must have a secret or special knowledge
goika otware obong'aini gete bwa bobisi gose chisemi gete
beyond the gospel of Jesus Christ.
chietanetie enchiri ya Kristo Yeso.
And what Paul shows in the book of Colossians
Eki Paulo akworokereria ase egetabu kia Abakolosai
is that these are empty, false arguments
ng'a amang'ana aya namasa tabwati kende
that are used to deceive people.
arosiwe kung'aina na koraa abanto gochia ase obosiru.
In Colossians chapter 2,
Abakolosai ibere
verses 8 through 10,
gochakera 5 na 3 baka 10.
he says, "See to it that no one takes you captive
Yateba ng'a rigereria onde tabakora abasakore
by philosophy
ase chisemi chiaye omonyene chibirengereri biaye
and empty deceit,
n'amang'ana y'oborimo
according to human tradition,
koreng'ana n'amang'ana mwanyabanto
according to the elemental spirits of the world,
koreng'ana.
Yes, kutokana na mafundisho ya binadamu
and not according to Christ."
na sio kulingana na Kristo Yesu.
And the reason he gives is in verse 9.
Yaani sababu ambaye ametoa iko katika sehemu ya 9.
For in him
Katika yeye.
the whole fullness of deity
Kwa hivyo ile umilele wa uongo
dwells bodily,
yani inadumu,
and you have been filled in him,
na nyinyi mumejazwa na yeye,
who is the head of all rule and authority.
na yeye ambaye ndiye mtawala na mwenye mamlaka yote.
So if we are in Christ, what Paul is telling us
Kwa hivyo sisi tukiwa ndani ya Yesu Kristo, Paulo anatuambia
is we have been blessed by the Holy Spirit
sisi tumebarikiwa na Roho Mtakatifu,
with a complete and full
na yaani katika ukamilifu na ujazo
understanding of the gospel of Jesus Christ.
ambaye ni ujazo wa ufahamu wa Kristo Yesu.
And that is the knowledge we need for salvation.
Na hiyo ndio ufahamu au maarifa tunahitaji katika wokovu wetu.
Anything contrary to that
Na chochote ambacho kinakuja kinyume,
is then contrary to God
kwa hivyo hiyo ni kinyume cha Mungu, na hiyo ni mafundisho ya uongo.
and a false teaching. The next heresy that Paul addresses is legalism.
Na kile ambacho anachosema ni wale wa kisheria.
And this is any theory of salvation
Kwa hivyo hii ni hali ya kumakinika wa wokovu,
that adds something
ya kwamba lazima uongeze kitu fulani
to the completed work of Christ.
kwa ile kazi ambayo imekamilika ya Kristo Yesu.
I'm sure everyone here has read in Scripture when Christ died on the cross,
Wakati nyinyi mmesoma katika Biblia, wakati Yesu Kristo alipomaliza yote msalabani,
he spoke three words.
yeye aliongea mambo matatu,
He said, "It is finished."
ya kwamba yote yamekamilika.
Praise the Lord for those three words.
Hebu shukuru Mungu kwa ajili ya maneno hayo matatu, ya kwamba imekwisha.
It is finished. We cannot do anything to add to that
Kwa hivyo hatuwezi kufanya chochote cha kuongeza,
or to help in our own salvation.
yani ili kuongeza kwa wokovu wetu.
In Colossians chapter 2,
Katika Wakolosai 2,
verses 11 through 17,
katika Wakolosai 2:11 mpaka 17, Paulo anasema
Paul says, "In him also
katika yeye pia
you were circumcised
nyinyi mmetahiriwa.
with a circumcision made
Kwa hivyo kutokana na tohara ya ambayo imetengenezwa
without hands,
bila mikono,
by putting off the body of flesh,
kwa hivyo bila mikono ya mwili,
by the circumcision of Christ.
lakini katika tohara ya Kristo Yesu.
We have killed the flesh and we are now in Christ.
Yeye tumeua mwili, sasa tuko ndani ya Kristo Yesu.
Having been buried with him in baptism,
Wakati sisi tumekufa katika ubatizo na yeye,
in which you were also raised with him through faith,
na katika imani tunafufuliwa na yeye.
in the powerful working of God,
Kwa hivyo kwa kazi ile ya nguvu ya Kristo Yesu,
who raised him from the dead.
yeye aliyomuinua ama kumfufua kutoka wafu.
And you who were dead in your trespasses
Na nyinyi ambaye mmekufa katika uovu wenu
and the uncircumcision of your flesh,
na mioyo yenu isiyotahiriwa,
God made alive together with him,
ya kwamba Mungu aliwafanya kuwa hai pamoja na yeye.
having forgiven us all our trespasses,
Kwa hivyo yeye akiwa ametusamea makosa yetu yote.
by canceling the record of debt
Kwa hivyo kwa kufuta ile adhabu ya kifo
that stood against us
ambayo ilikuwa imesimama kinyume chetu.
with its legal demands.
Kwa hivyo vile sheria inavyoitaka,
This he set aside,
basi akaiweka kando,
nailing it to the cross.
basi akaipigilia msalaba, akaipigia msumari kule msalabani.
Praise the Lord for that.
Bwana asifiwe kwa hayo.
He disarmed the rulers and authorities,
Kwa hivyo yeye aheshimu mamlaka ama utawala.
and he put them to open shame
Kwa hivyo yeye anaoweka katika aibu ya peupe peupe.
by triumphing over them in him.
Kwa hivyo kwa kukanyaga utawala wao.
Therefore, let no one pass judgment
Kwa hivyo sasa mtu asihukumu juu yako.
on you in questions of food and drink,
Kwa hivyo kwa ajili ya vyakula na vinywaji,
or with regard to a festival,
ama pengine katika sherehe, ama mwandamo wa mwezi, ama juu ya Sabato.
or a new moon, or a Sabbath. What Paul is saying there is don't be drawn away by being told you have to worship on Saturday,
Kwa hivyo kile Paulo anachoongea hapa ni kwamba msifutwe ya kuambiwa lazima muabudu Jumamosi,
or you have to wear certain clothes,
ama nyinyi lazima mvae nguo fulani,
or eat certain foods.
ama lazima mkule chakula fulani.
Because the things he spoke about, he says these are a shadow
Basi vile vyote ambaye ametamka, anasema hii ni kivuli,
of the things to come.
ya kwamba ni kivuli cha vitu vijavyo,
But the substance is Christ.
lakini ukamilifu ni Kristo Yesu.
So all of the Old Testament Jewish rituals and ceremonies
Kwa hivyo katika Agano la Kale mafundisho yote na desturi zote za Wayahudi,
were a representation
wao walikuwa ni kuonyesha
of what would already be accomplished
kile ambacho kitakachotimilishwa
through faith in Jesus Christ.
kupitia kwa kumwamini Kristo Yesu.
Once and for all,
Ukimwamini mara moja bila kurudia tena,
because he said, it is finished.
maana alisema imekwisha.
Praise the Lord for that.
Bwana asifiwe wapendwa.
The next point is called mysticism.
Basi wengine ni wale ambaye I don't know kile ambacho nitakachosema mystery. Oh yes, ni wale wa hadithi.
False teachers were encouraging
Kwa hivyo umanabii, yani walimu wa uongo walikuwa wanafundisha
worship of angels.
kuabudu malaika.
Now, this is something that is common in America.
Basi katika Marekani kwetu ni kitu cha kawaida.
We have many false teachings in Christianity
Kwa hivyo ni kwamba sisi tuko na mafundisho kama hayo huko Marekani.
that get caught up in dealing with angelic beings
Kwa hivyo yaani mafundisho yao yanakuja kwa kuabudu malaika
and demons and other spirits.
na kuabudu mapepo na roho chafu.
But our focus must be on Christ.
Lakini lengo letu lazima liwe kwa Kristo Yesu.
Paul tells us in Colossians chapter 2,
Paulo anatuambia katika Wakolosai
verses 18 and 19,
2:18 hadi 19,
let no one disqualify you
hebu mtu asije akawaondoa
insisting on asceticism
Yaani yeye akiongea juu ya hadithi zao
and worship of angels,
na pia kuabudu malaika.
going on in detail about visions,
Basi wakienda ndani katika mambo ya kuona maono,
puffed up without reason
basi wakijiinua pasipo na sababu.
by his sensuous mind,
Kwa hivyo katika hali ya kimafikra,
and not holding fast to the head,
kwa hivyo hawashiki kichwa,
from whom the whole body,
mahali mwili wote
nourished and knit together
basi umeunganishwa na unalishwa.
through its joints and ligaments,
Kwa hivyo katika hali ya muungano wa viungo,
grows with a growth that is from God.
kwa hivyo ni kwamba hawakui kutokana na ukuaji unayotoka kwa Mungu.
So these teachers were claiming to have visions from God.
Hao watu walikuwa wakisema ya kwamba wao huwa wanasema ya kwamba wao wana maono kutoka kwa Mungu,
And these visions were contrary to the gospel and the word.
na maono yao yako kinyume na neno la Mungu.
This is a common false teaching in America,
Kwa hivyo hii ni mafundisho ambayo yako kwa wingi huko Marekani,
and it is spreading all over the world.
na hiyo pia inaendelea kuenea ulimwenguni kote.
So we have to be very, very careful.
Kwa hivyo lazima sisi tulinde sana,
We must pray that what is revealed to us
lazima tuangalie yale ambaye yamefunuliwa kwetu
is the person and work of Jesus Christ
ni yale ambaye ni mafundisho ya Yesu Kristo na kazi ya Yesu Kristo.
through the Word.
Basi kupitia kwa neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
The last point is called asceticism. Self-discipline.
Ni wale wanayofundisha juu ya hali ya kibinafsi.
It's false teachings regarding
Basi mafundisho haya ya uongo yanahusu
not eating certain things
basi kutokula chakula fulani
and not doing certain things
na kutofanya mambo fulani.
in order to atone for our own sins.
Basi ni kwamba hii iwe ni dhabihu kwa dhambi zetu.
Paul combats this teaching
Kwa hivyo Paulo yeye anapinga mafundisho haya
in Colossians chapter 2,
katika Wakolosai 2
verses 20 through 23.
basi 20 na 23.
And he says, if with Christ you died
Basi ni kwamba katika Kristo, ikiwa ulikufa katika Kristo Yesu,
to the elemental spirits of the world,
basi na kazi na roho za ulimwengu,
why,
kwa nini
as if you were still alive in the world,
basi kwa nini tena uendelee kuishi kama yule ambaye hako na roho ya ulimwengu?
do you submit to regulations?
Basi pia kukubaliana na yale ambaye ya ni mapokezi.
Do not handle.
Basi msije mkashika, basi msije mkaonja, msije mkashika,
Do not taste. Do not touch. Referring to things that all perish
basi yaani kuonyesha juu ya vitu vile ambavyo vinavyoangamia kama ni vitu vya kutumika
as they are used, according to human precepts and teachings.
kulingana na mafundisho na elimu ya mwanadamu.
These have indeed an appearance of wisdom
Basi na hii inaonekana kuwa na hekima,
in promoting self-made religion
basi ni kuinua dini ya kibinafsi,
and asceticism and severity to the body,
basi ni ile ambaye ya kujipenda na kufurahisha mwili,
but they are of no value
na yani haina maana,
in stopping the indulgence of the flesh.
basi na haiwezi kusimamisha ile yani tamaa ya mwili.
Only one thing is effective
Kwa hivyo kitu kimoja tu ambacho kimetajwa,
in overcoming the sinful desires of our flesh,
kwa hivyo yani inaweza simamisha tamaa ya mwili huu,
and that is the cross of Jesus Christ.
na hiyo ni msalaba wa Yesu Kristo.
Look to the cross,
Wewe angalia msalaba, hebu ungama Na wewe mkubalie na mtumainie Yesu Kristo.
repent, and Trust in Christ. We can rejoice in that. Amen.
Sisi tutakuwa na furaha na kusema amina.
Our union with Christ,
Basi kuwa pamoja, kukumbatana, yani kushikana na Yesu Kristo, basi msalaba na pia kufufuka kwake.
the cross, and his resurrection. Thinking about these things
Ukifikiria juu ya mambo haya
and meditating on them in our spirit
na ukitafakari sana moyoni mwako juu ya mambo haya,
will give us strength to stand against temptation.
basi ni kwamba itakupa nguvu ya kusimama wakati wa kujaribiwa.
Christ is sufficient
Basi Kristo anatosha
for the believer
kwa muumini.
in their struggle against sin.
Basi ikiwa anang'ang'ana na dhambi,
We must have daily fellowship with Christ,
lazima sisi tuwe na ushirika wa kila siku na Kristo.
feeding on
Basi tukiwa tunachirisa na pia kutiwa nguvu kwa neno la Mungu na pia maombi.
and strengthened by the word and prayer. By this we can subdue the flesh and live holy lives.
Kwa hivyo katika haya tutashinda mwili na tutaishi maisha matakatifu.
Amen.
Amen.
If you want to consider how powerful the Word of God is,
Ikiwa wewe unataka kujua neno la Mungu lina nguvu gani,
study Christ's time when he was tempted.
hebu wewe jifundishe kwa makini wakati Yesu Kristo alipokuwa anajaribiwa.
It says after he was baptized by John,
Basi inasema baada ya kubatizwa na Yohana,
he went into the desert for 40 days
yeye alienda jangwani kwa siku 40.
and he fasted.
Yeye akafunga.
And at his weakest point,
Basi katika hali ile ambaye ni ya kuisiwa kabisa, basi hiyo ndio wakati shetani aliingia kumjaribu.
Satan tempted him. And in all three temptations, how did Christ respond?
Kwa hivyo katika majaribu hayo matatu, je, yeye aliyechukulia namna gani Yesu?
He said, "It is written."
Yeye alisema imeandikwa, na yeye akawa ananukuu maandiko.
And he quoted Scripture. And he said, "It is written."
Yeye akasema imeandikwa, na yeye akanukuu maandiko.
And he quoted Scripture. And he said, "It is written."
Yeye akisema imeandikwa, yeye pia ananukuu maandiko.
And he quoted Scripture. And Satan was driven away.
Na wakati huo shetani akaondolewa.
So that tells us, that tells me,
Na hiyo inatuambia ama inaniambia
that if I want to overcome any sin or temptation,
ya kwamba mimi kushinda dhambi au majaribu,
that I can say, "It is written,"
na ni lazima niseme imeandikwa,
quoting Scripture,
basi ni nukuu maandiko
I stand in Christ.
na pia nisimame katika Kristo.
Get out of here, Satan.
Basi shetani ondoka katika jina la Yesu.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What we face today
Kwa yale ambaye tunayokumbana nayo leo,
is very similar to what the Colossians faced.
basi ni sawa sawa na yale ambayo kanisa la Wakolosai ilipitia.
So many of the issues and heresies
Basi mafundisho ya uongo na mambo mengine,
that we face in the modern church
basi ile ambaye kanisa ya sasa inakumbana nayo,